Wanafunzi katika chuo cha bandari huko Mombasa, Bandari Maritime Academy, leo wamefanya maandamano wakilalamikia kile wanachosema ni uongozi mbaya chuoni. Wanafunzi hao wanadai kumekuwa na ubaguzi haswa wakati wa kupata nafasi ya kuhudumu kwenye meli. Pia wanasema licha ya kulipa karo hakuna uwajibikaji wa pesa hizo, kwani hata hakuna matokeo ya mitihani chuoni humo. Chuo hicho cha kutoa mafunzo kuhusu baharia ni chuo pekee Mombasa ambacho kimezamia masomo hayo, huku wanafunzi hao wakidai kuna mikataba ya kisiri ambayo imewekwa baina ya makampuni binafsi na chuo hicho. Wametishia kufanya maandamano yao kila Jumatatu hadi matakwa yao yatakapoangaziwa.
Huyu anaongea mwanafunzi. Mimi naanza, huyu atamalizia. Mimi.
There was a time that I was elected, not elected, but then rather appointed by the school to be a school representative. Then there were meetings with some government officials, and in the meeting we requested for capitation of the school fees in Bandari. It was back in around 2023. Till date, there's not been any capitation. We don't know how the fee is being used at all. Because if you look at our classes, some of us have our classes in the workshops. We don't have workshops anymore. We do our studies in the workshops, and in the workshops, the reading conditions are not even good.
Walimu attend class, mwalimu anakuja class, anafundisha masaa, anafundisha kama 30 minutes, anasema hiyo ndo amelipiwa. Unaona? Which whereby a lesson must go for 2 hours, lakini anafundisha 30 minutes and walks away. Unaona? So hiyo ndo kwa tumekuwa shindana, and from now henceforth we'll be having a Black Monday every day. Every day, every week. We should having a Black Monday. Tutakuwa tunakuja hapa tunaandamana until ile siku watasikia.